Talanta alionayo Msigwa kwenye siasa, CCM sio mahali sahihi sana kwake, kwa sababu aliongoza miaka 10 Iringa mjini, alikuwa tayari amewatonyesha kidonda CCM, aliwabana sana. Sasa hawakuwa na furaha naye. Kwa hiyo hata alipohamia kwao wamepiga kura za kumkomesha Msigwa. Msigwa ramani hiyo aliyoisoma ya kwenda CCM sio sahihi sana kwake, kwa sababu ni kiongozi mahiri sana. Siwezi kubeza juhudi na uwezo na kipaji alichonacho Msigwa, lakini hawezi kukionyesha kipaji hicho akiwa CCM. Anakosa confidence ya kuzungumza vizuri kama alivyokuwa anazungumza akiwa opposition, kwa maana ya Chadema. Mmoja wa wabunge bora ambao waliwahi kutokea nyanda za juu kusini, Msigwa mimi naweza kusema alikuwa namba moja. Lakini namba moja akiwa wapi? Akiwa Chadema, yani kwa maana opposition. Sasa akienda Chama cha Mapinduzi, lengo lao walikuwa ni kuipunguza timu ya upinzani nguvu. Wanawachukua wale wenye talanta na vipaji ambao wako opposition, lakini wakiwa dampo kwao hawawathamini tena. Si Msigwa tu ambaye hajapata kura za kutosha kuelekea kugombea, wapo wengi sana. Na hii itawakumbusha kwamba hii sio zama ya Magufuli, hii zama ya mtu mwingine. Mwenda zake aliweza kuwachukua watu wa opposition akawapa nafasi kwa sauti yake. Safari hii wameachilia mchakato iseme. Sasa wale wanachama wa CCM wana vidonda, wamewachubua sana watu waliotoka Chadema waliojaribu kugombea upande ule pale. Lakini Msigwa aliondoka Chadema si kwa sababu ya tamaa, kwa sababu mimi kikiri nilikuwa timu Msigwa wakati anagombea nyanda za juu kusini, mwenyekiti wa kanda. Kwa alipokosa kwa kisilani kutokana na mfumo uliokuwepo kwenye chama chetu ulimfanya aondoke, na kwa kuondoka kwake Msigwa kulifanya chama chetu cha Chadema kufanya reform ya ajabu sana. Kwa hiyo Msigwa alikuwa kama amejitolea sadaka ili mambo yasiyojulikana kwa muda mrefu ndani ya chama chetu tuweze kuyajua kupitia Msigwa. Kwa hiyo kwa hapa simpigi vibanzi. Msigwa, rudi ulikotoka kaka. Huku unapoteza muda. Hata ukisubiri uteuzi, kwa mfano, mambo mawili labda niseme. Aidha usubiri uteuzi wa kuwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Kumbuka wakuu wa mikoa wanaacha ukuu wa mikoa wanaenda kugombea ubunge. Mfano mzuri Makonda pale Arusha. Mfano mwingine ni Homera, alikuwepo hapa Mbeya mjini, amekwenda kule na Mtumbo na ameshinda maoni. Kama mkuu wa mkoa anaacha ukuu wa mkoa anaenda ubunge, sasa wewe huwezi kusema upigwe benchi usubiri teuzi hizo. Na kwa kura walizokuacha, mshindi wa kwanza ana 1000 karibu na 900 huko juu, wewe 477. Hata kusema wakurudishe wewe, wawaache walioshinda pale juu akiwemo Mnyakyusa rafiki yangu Ambindwile, alafu wakupe wewe mtu wa tatu, inakuwa so. Wewe una nafasi Msigwa ya kurudi Chadema, kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinakukwaza kiliondoka kwa madai yako mwenyewe. Sasa una sababu gani ya kuwa inzi wa kijani ambako wewe hata kuzungumza swaga tunazokuzoea sasa hivi kule hazipo? Msigwa ni hodari wa kujieleza, ni hodari wa kujibu maswali magumu, ni hodari wa kujenga hoja, lakini alipoenda CCM anajijua hata mwenyewe, heshima imeshuka, marafiki amekosa, ile moyo wa kutetea wanyonge anakuwa nao, mara atetee kidogo, lakini anajigundua yuko kwenye saiti tofauti, asije akagongwa. Alikuwa anakwenda saiti ya kulia, sasa amehamia saiti ya kushoto. Hizo saiti zinamsumbua sana. Kwa hiyo nimpe pole, lakini ana nafasi ya kujiuliza maswali kama alikokwenda ni sahihi, kuliko mpa heshima ni huku. Japo alizungumza katika kujibu maswali kwamba bunduki aliyekuwa anawaelekezea wao CCM sasa anawaelekezea Chadema. Hiyo bunduki brother, hiyo imejaa marisawa ya pikipiki. Sio kila mto Samaki anaishi. Kuna samaki wa maji chumvi, kuna samaki wa maji baridi. Wewe ulikuwa samaki wa maji baridi, sasa wanakutumbukiza kwenye maji chumvi, Msigwa. Huwezi kusurvive kule. Kwa hiyo lazima uangalie talanta yako na heshima ulionayo. Dunia imekujua, nchi na kutetemekea. Ili kutetemekea ulipokuwa CCM sasa hivi au ili kutetemekea ulipokuwa Chadema? Sisi kusema kweli tunaamini kabisa nafasi anayo kurudi reverse kwenye mapambano ya vita, sio kushindwa, ni kujipanga upya. Unaweza ukarudi tena ulikotoka ukajiuliza maswali, lakini hii design ni kukuzalilisha brother. Mfarume wa Iringa mjini, ambaye tulikuwa tunasema wewe ni una thamani ya kimondo cha Mbozi, watalii waje wakutizame Msigwa. Leo umekuwa mtu wa kawaida, umekuwa kama Kimata wa Ipogoro. Hii si sawa. Kwa hiyo rudi, jipange. CCM watakusubirisha wakupe ukuu wa wilaya, nani atakuheshimu brother? Okay, watakupa ukuu wa mkoa, nani atakuheshimu Msigwa? Kama ulivyokuwa unaheshimika, umekuwa mwenyekiti wa kanda. Mpaka nyimbo wanakutungia Msigwa, unaimbiwa nyimbo za kuhamasisha nchi nzima. CCM nani akutungia wimbo wewe sasa hivi? Kwa hiyo ni swala tu la kujiuliza na akili nyingi. Usione aibu kurudi ulikotoka. Kwa jinsi ulivyopigwa kipigo cha jana kinakufundisheni ninyi ambao wengine mliondoka sababu tofauti na Msigwa. Msigwa alikuwa na sababu zake, lakini wengine ni tamaa tu ya kujiona ninyi kuwa wabunge ni sehemu ya maisha yenu. Kukunja ngumi hamtaki, lakini mlichokipata leo, nimemsikiliza mmoja Tabora, Hawa Mwaifunga siwe, anasema oh, mimi nitakuwa mtiifu na nini na nini, maneno mazuri. Hapana, kinakuuma. Naomba huruma tuje uteuliwe kuwa DC sijui nani na nani, haiwezekani. Haha, jembe kama Esther Bulaya nasikia naye hajapita, hajaqualify Matiku na nini. CCM mko vizuri katika hiyo kuwanyoosha wahuni ambao wanatamaa, yani wameifungia njaa turbo. Hawataki wengine waishi vizuri, wanaona wao ndo mastaa kuwa wabunge kila siku. Hii haiwezekani. Maisha ni kulia kupokezana. Wengine mmewakilisha miaka 10, una sababu gani kuendelea peke yako tena uwe mbunge uwe nini? Kwani ninyi ndio mnaleta flyover kwenye majimbo yenu? Mbona na nyinyi majimbo yako vile vile? Kwa hiyo mimi hilo chaguzi ya jana imetuletea kicheko maeneo mengi. Waliokuwa Chadema wamepigwa sana za uso, walifikiri labda kuna promotion ya rais aliyepita mwenda zake, kumbe safari hii CCM na wenyewe wameondoka kwenye unyumbu, wamesogea kwenye unyati kidogo. Kwa hiyo hilo naamini wamefanya sahihi kwa baadhi ya maeneo. Na hata hapa Mbeya mjini nasikia ni diwani mmoja tu ambaye alitokea Chadema, Ruka Mwampiki, ndo amequalify. Wote wamebemendwa. Huko ndo kunaitwa kubemendwa. Kwa hiyo nafikiri tujifunze. Mwingine Mbalizi yuko, sitaki kumtaja jina, nitampa kiki, amechangiwa mpaka harusi na watu wa Chadema. Wameimba no reform no election ndani ya ukumbi. Kumbe moyo wake uko CCM siku nyingi, kambulia kura 8. Sasa utaendelea kupaka rami kichwani kwa sababu wanakufundisha watu maisha, lazima uwe mwaminifu. Kila mmoja anatamani au angekuwa na pesa nyingi kupitia siasa, lakini lazima ukubali kusimama kwenye mstari ili mwisho wa siku uheshimike kwa misimamo yako, kuliko hii hali ya kutangatanga ovyo, utafifisi mfyere. Huku unataka uwai chakula, unaenda huku bado akijaiva, unarudi ulikotoka kimeisha, unarudi huku wanasema tumetoka kumalizia. Kwa hiyo unabaki tu katikati una hao na njaa. Kwa hiyo mtoka mawili mtaka mawili kwa pupa, basi ndo kama hivyo nayakosa. Mimi kwa upande huo wa chaguzi za jana, ndugu mwandishi, kwangu mimi hayo ndio nimeyaona. Watu wajifunze kuwa wavumilivu, wastahimilivu, wasisaliti harakati za kutaka mabadiliko kwenye taifa. Tunajua ni kazi ngumu, lakini mwisho wa siku inahitaji watu majasiri, sio kwamba wao ndo wana njaa zaidi kuliko ambao wanasimama na misimamo yao.